Ni kwa namna gani inawaka au yani inawaka kwa namna gani na kwa nini Mungu awe na hasira?
Sawa. Sasa hasira ya Mungu tofauti na hasira ya mwanadamu. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 31 na ile Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 17, Mungu anasema, ndipo hasira yangu itakapowaka, nami nitawaacha, nitaficha uso wangu, kisha watajiliwa na mambo yaliyo maovu mengi. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kukasirika, anakuacha wewe ufanye unapoyataka. Sasa Mungu akikuacha, maana yake ametoa mkono wake, ndipo maovu yatakapokujilia. Ila Mungu akasiriki kama tunavyokasirika sisi wanadamu. Maana leo matukio ya watu kuuana, kuchomana visu, vita Marekani, ila ni kwa sababu ya hasira ya kibinadamu. Na Yakobo 2:20 maandiko anasema hasira ya mwanadamu haitendi yake mbele za Mungu. Kwa hiyo ukisikia Mungu amekasirika au amegazibika, maana yake ameamua kutuacha sisi tufanye tunavyotaka. Maana yake amekuwa akitubembeleza kwa rehema zake, ila sisi tunakuwa na mioyo migumu. Kwa hiyo Bwana tuache tufanye anapotaka.
Okay. Nipende kuuliza swali lingine. Umesema kwamba hasira ya Bwana ni pale ambapo Mungu anakuwa amegeuka mbali na sisi, ametuacha.
Ametuacha.
Na tunaona maandiko yanaeleza vizuri zaidi kwamba Mungu alimpenda mwanadamu na hafurahii mtu aweze kupotea.
Sawa sawa.
Je, kuhusu hilo hasa unaweza ukalielewaje? Maana tunaona Mungu ni pendo na anatamani mtu arudi katika hali ya kutenda yaliyo mema. Sasa ni kwa namna gani sasa ambavyo Mungu kwa sasa anashughulika kuwarejesha wale ambao wapo katika hali ya dhambi au amewaacha kwa sababu ya uovu?
Ya, na kimsingi sio kwamba Mungu amewaacha, ila sisi ndo tumemwacha Mungu kwa kutofuata amri zake na sheria zake. Kwa mwanadamu unapoweka moyo mgumu, Mungu sio dikteta kwamba anilazimishe kunishikilia kwa nguvu. Kwa kitendo cha mimi kuthibitika na kuzidi kuzifuata zile dhambi, maanake hakuna namna ambayo Mungu ataweza kuigeuza akili yangu kwa kutumia mabavu. Kwa hiyo Mungu akiangalia huyu mtu moyo wake umeshagoma, nimemuonesha upendo, ila yeye ameshakataa, basi ndipo Mungu anakuacha.
Ya kwamba kumbe Mungu yuko tayari kumfuata ikiwa mtu atakuwa yuko mbali naye, hana haja ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, Mungu naye huwa anakaa kimya katika hilo.
Kabisa.
Je, ningetamani kupata kufahamu matokeo yake ni yapi hasa kwa huyu mtu ambaye Mungu amemwacha. Yaani kwamba huyu mtu ambaye Mungu alitamani amuokoe atoke katika hali ya dhambi, lakini akaendelea kudumu katika hali ya uasi, matokeo yake ni yapi hasa?
Matokeo yake Mungu akikuacha, maana yake amekuwa ameondoa ule ulinzi wake. Sasa tunapata mfano mzuri kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6, maandiko yanasema Mungu siku moja alikutana na Shetani, akamuuliza Shetani, je, umetoka wapi? Shetani akajibu, nimetoka huku na huku katika kuzunguka. Kisha Mungu akaingiza stori za Ayubu. Je, umemwona wapi mtu wangu Ayubu? Katika maongezi Shetani akasema, wewe cha kwanza umemzingira, maana yake umemwekea ulinzi, ila endapo usipomlinda ule mtu atakuacha na atakukufuru. Tunaona maandiko, Mungu anatoa ruhusa, anaambia Ibilisi, basi sasa nyosha mkono wako, ila usiiguse roho yake. Kimsingi Mungu aliruhusu Shetani afanyaje? Amjaribu. Sasa tunapoona Mungu akishaondoa ulinzi, akimwacha mtu, tunaona Ibilisi, Shetani, maovu mengi aliangamiza watoto wake, lakini mwisho wa siku mpaka afya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Mungu alikuwa ameondoa ulinzi. Ila kama Mungu akiweka ulinzi, mambo hayo hayawezi kupata. Ndipo katika Kumbukumbu la Torati 31:17 Mungu anaposema nami nitawaacha, nitaficha uso wangu, ndipo atakapojiliwa na mambo mengi maovu.
Sawa. Sasa pia mahali hapo nina swali, maana tunaona ya kwamba tumeangalia tukaona kwamba ni hatari gani au kitu gani kitakachompata huyu mtu ambaye amegeuka mbali na Mungu, Ukatolea kisa cha Ayubu kwamba, na ulisema kabla ya hapo ukasema kwamba ni ulinzi wa Mungu unaondoka kwanza kwa huyo mtu ambaye ameenda mbali na Mungu.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini pia ukarejelea kisa cha Ayubu mahali ambapo anakutana Mungu na Shetani wakihojiana maswali. Ni je, unahisi kwamba Ayubu alikuwa amejitenga mbali na Mungu mpaka uovu mpaka Mungu akaondoa ulinzi kwake? Kwamba unahisi kwamba Ayubu alijitenga mbali na Mungu?
Hapana, Ayubu hakujitenga. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema katika nchi hii hakuna mtu ukisoma ile Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko anasema palikuwepo na mtu mkamilifu mcha Mungu Ayubu katika nchi ya Usi. Kwa hiyo Ayubu alikuwa hajajitenga, ila sasa Mungu kumdhihirishia shetani, maana shetani aliweka madai kwamba mtu huyu anakucha wewe bure, ni kwa sababu umembariki, umempa mibaraka mingi, ila endapo ukivigusa hivi mtu huyu atakuasi. Kwa hiyo Mungu alifanya vile kwa kumdhihirishia shetani kwamba huyu Ayubu ananicha mimi, sio kwamba kwa sababu nimempa hizi mali, kwa sababu ananicha kwa sababu ya upendo kutoka moyoni.
Okay. Kwa maana hiyo tuseme kwamba Mungu kuruhusu kwake Ayubu aguswe si kwa sababu kwamba Ayubu alikuwa na dhambi, na si kwa sababu kwamba Ayubu alitenda dhambi, Bali ni kwamba aliruhusu katika hivyo vitu ili kuthibitisha imani ya Ayubu.
Hapana, hapana. Kabisa.
Ndivyo ilivyo?
Ndivyo ilivyo.
Sawa sawa. Lakini ningependa kufahamu kitu kimoja katika matukio ambayo yalimpata Ayubu. Ni tukio gani ambalo hasa wewe ukilisikia ambalo lilimpata Ayubu linakufanya uone kwamba hapa ni mkono wa Mungu tu ulioongoza mpaka Ayubu kuweza kuvuka hili?
Cha kwanza kwa upande wangu kimsingi yote, kwa sababu watu wengi leo tunakuwa tunapata kiburi au tunategemea mali ambazo tulizokuwa nazo. Ashumu anakuja mtu wa ripoti wa kwanza anasema tulipokuwa tukichunga lilikuja kundi la Waseba likavamia ng'ombe wote, limeteka ng'ombe likaua wafanyakazi likaondoka nao. Anakuja mtu wa ripoti wa pili anasema moto ulishuka kaua kondoo. Kwa kimsingi zile mali tu kwa mtu wa kawaida leo, iwe kanisani au katika jamii, ukigusa mali zake kuna namna mwingine anaweza akakufuru hata Mungu. Kwa hiyo kitendo cha Ayubu mimi kusema ni kwamba Mungu alimshikilia kuondoa tu zile mali. Maana leo ukigusa mali ya mtu hiyo ni changamoto.